Sana na pole sana kama toni yangu itakukwaza au itakushangaza, labda jinsi niongeavyo itaonekana ninatumia ukali, nisamehe sana, lakini ni natamani nizungumze kwa upole sana na kwa taratibu sana na uweze kunielewa. Haleluya. Wewe unayenisikiliza kwa mtandao, unayenisikiliza mahali hapa, natamani unielewe, na namna ambavyo natamani ungenielewa ni endapo nitasema kwa upole sana pengine, lakini inawezekana humo katikati, inawezekana hasira ya Bwana ikinijia nitanena kwa ukali na ikakusumbua. Naomba uwe makini isikusumbue. Haleluya. Nikikukazia macho inawezekana sio kwa sababu nakuchukia, ni kwa sababu tu nasisitiza. Haleluya. Nasisitiza tu jambo. Haleluya. Yes. Kwa hiyo nilikwambia uje umevaa nguo nyeusi Jumapili ya leo. Nguo nyeusi kwa jamii zetu za Kiafrika na hasa wa Tanzania na baadhi ya jamii za wazungu, tunajua kwamba nguo nyeusi ni ishara ya nini. Haleluya. Naam, wakati ninaambiwa niamini kwamba sikujua ni kwa nini, lakini leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025, na jana tarehe 9 kuna tukio limetokea katika taifa letu. Jana tarehe 9 ambalo sitalisema kwa kina sana. Jana tarehe 9 ndio. Na kwa hiyo nimeelewa sasa ni kwa nini Mungu sasa alisema tuje tumevaa nguo nyeusi. Haleluya. Niwie radhi, nimesema sitafafanua sana. Nimesema sitafafanua sana. Ndio maana nikakwambia uombe Mungu akusaidie uelewe. Nikiwa nazungumza hivi hivi uwe unaelewa. Haleluya. Huu ni mwaka wa uchaguzi na tayari michakato mbalimbali inaendelea. Naam, michakato mbalimbali inaendelea na huu ni mwaka wa uchaguzi. Haleluya. Huu ni mwaka wa uchaguzi na michakato mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi inaendelea. Haleluya. Kwa hiyo mingine imeanza jana, nasikia niseme imeanza jana, wengine wameanza jana na wengine wanaendelea nafikiri leo, kesho, kesho kutwa na kadhalika. Kwa hiyo michakato hiyo imeanza jana. Ninaomba kila mtu ukumbuke tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 8 2025, baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Kila mmoja ukumbuke tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 8 2025, tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Mambo haya ninenayo yatatimia. Kama yasipotimia, mimi naacha kuhubiri. Utayaona kwa macho yako, wala hutasimuliwa na wajukuu wako ukiwa mbinguni. Watakuja kukwambia kwamba yalishakatimiaga. Hapana, utayaona kwa macho yako yakitimia. Halo?
Amen.
Kama hayatatimia, mimi ni mtumishi wa uongo na naacha na kuhubiri kabisa. Kama hayatatimia, kumbuka ile neno, umevaa nguo nyeusi. Kama Mungu aishivyo, mambo haya nisemayo leo yatatimia.
Amen. Amen.
Kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kuna mlango mdogo sana, mdogo sana uliobaki ambao unaweza ukaepusha haya mambo. Mlango mdogo sana. Hiyo naona sasa hivi. Kuna mlango mwembamba sana ambao nauona. Mimi nauona. Mlango mwembamba sana, mdogo sana, ambao kama watu wakiupita, taongea sana kwa mafumbo leo, tanisamee. Kama watu wakiupita ule mlango, haya nayoyazungumza yanaweza kuepukwa kwa sehemu. Mpaka hapa tulipofikia hayawezi kuepukwa yote, lakini kwa sehemu yataepukwa, kwa sehemu kubwa sana. Hello?
Amen.
Mpaka hapa tulipofikia, haya ninenayo, haya ninenayo yatatimia kwa sehemu, kwa madhara madogo. Ila kama ule mlango hautapitwa, hawataingia kupitia ule mlango ambao ni mwembamba kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo macho yao yamepofushwa, hawawezi kuuona, ingawa wanauona. Halo?
Amen.
Ule mlango mwembamba ule wakiuingia tu, nitakwambia, nitasimama hapa, nitakwambia nini kilichopo tena baadaye. Wakiuingia ule mlango, nitasimama hapa nitakwambia. Halo?
Amen.
Narudia tena. Haya nisemayo, haya nisemayo, haya yatatukia. Ila kuna mlango mwembamba, mwembamba, ni mwembamba sana, ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Na wanafunzi wakamuuliza Yesu, sasa kama ni hivyo, ni nani awezaye sasa kuokoka? Yesu akawaambia jambo moja, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu tu. Kwa hiyo haya ninenayo, nabakiza ile sehemu ya kwamba mimi ni mwanadamu, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Amen.
Halo?
Amen.
Nimezungumza hivyo. Kwa hiyo anaye nikoti na anikoti vizuri kwamba mimi ni mwanadamu, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu sawa sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu, unijibu kwa sauti, kwa Mungu
Inawezekana. Inawezekana.
Ufunuo sura ya 18 mstari wa pili. Ufunuo 18 mstari wa pili, tafadhali nisomee haraka.
Nitasoma. Akalia kwa sauti kuu akisema,
Akalia kwa sauti kuu akisema,
umeanguka, umeanguka
umeanguka, umeanguka, umeanguka
Babeli ule mkuu,
Babeli ule mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho
Na kila ngome ya roho mchafu,
Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
na ngome ya kila ndege mchafu Mwenye kuchukiza. Tulia kwanza. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, Babeli ule mkuu, umeanguka, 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 umeanguka. Sura ya 17 mstari wa 5.
Biblia inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa, la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba
Alikuwa na jina limeandikwa la siri, la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba
na machukizo ya nchi.
na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, Babeli, Babeli ule mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huu Babeli, huu Babeli, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ndiyo malaika alikuwa akipiga kelele kwa sauti kuu akisema, umeanguka, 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 umeanguka Babeli ule mkuu, Babeli ule mkuu.